Naam, asante sana mtazamaji kwa kusalia mwaminifu katika habari za magharibi asubuhi. Vijana kaunti ya Bungoma wameelezea hisia zao kuelekea maandamano yanayoendelea humu nchini ili kuupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024. Vijana hao wamesema hawahitaji mwingiliano wowote wa wanasiasa katika shughuli zao, huku wakiwashutumu wanasiasa hao kwa kuwapotosha kila kuchao. Vijana hao wamesema watajiunga hii leo na wenzao katika taifa mzima kwa maandamano ili kuupinga mswada wa fedha.
Rais wetu alikuwa kanisani akasema anajua zile shida vijana wanapitia na amewasikiza. Na ule rais tu ndiye ameweka wa askari wanapiga vijana pale ambapo wanaenda kuandamana. Hiyo ni ukweli ama uongo? Hata tuliona ile siku walikuwa katika matanga ya ule mkubwa wa jeshi, akasema yeye alishtukia tu kuona mtoto yake pale, na walikuwa naye kwa ndege. Mbona rais unadanganya danganya hizi vitu? Ndio vinafanya sisi tunasema this finance bill hatujakataa kabisa, lakini kuna vipengele ambavyo ni vibaya sana ambavyo hata wakili wetu ambaye ni mbunge angezungumza na yeye anaenda pale kupiga yes. Hao ni watu aina gani ambao tumepigia kura? Naambia vijana wote wajitokeze Bungoma, tutakuwa pale na tuendeshe haya maneno moja kwa moja. Mlikuwa mnasema kwamba Raila Odinga ndiye alikuwa anatuita kuandamana. Hii shida si ya Raila Odinga, hii ni shida ya sisi na pale mbele maneno ambayo yanakuja ambayo tunaona. Na sisi tunajiuliza na tunauliza rais. Yeye wakati wa kura walikuwa wanasema mashamba, araf mashamba. Sasa swali tunauliza, mbona uanze kuweka vitu ambavyo vitafanya mtu aamini ya kwamba watu watakuwa wanaiba mashamba hapa? Sasa sisi kama vijana tunakuomba tutengeneze hiyo bottom up, isianze kuwa bottom tena iende chini kuwa bottom down.
Na mimi nataka kuwasihi viongozi wetu wale opposition leaders ambao wanaongozwa na Raila Amolo Odinga ya kwamba hii maneno watoke ndani. Hii ni mambo ya vijana. Hii nchi si ya viongozi, ni nchi ya Wakenya. Na sisi kama Wakenya wenyewe tutajipanga na tumeshajipanga na tutaandamana mpaka rais aachane na hizi vitu. Na hatutaki rais amalize kama Mobutu Sese.